Culture is widely defined as the total ways of life in a given society. So these ways of life include arts, dressing style, ceremonies, and other matter therewith. As if not enough, there are the elements of culture also in vast numbers. These also include customs, ceremonies, arts, craft, language, and other matter therewith. Nevertheless, I become morally as sorrowful and also as fearful as ever, seeing that the more, you know, our culture, the more the time goes by, the more our culture becomes easily the worst. And it will last us too long to wait unless we take the painstaking rules and regulation, also wake up early and smell the coffee as well. We all Tanzanians, you know, are full of tears, we not children though, seeing that there are quite a few customs which are more perilous than good and also spreading the murderous disease of HIV and AIDS. It is nothing except for female genital mutilation. What an awful thing. Honestly, this custom of going so far as to circumcising women, you know, has been quite a long time hazardous and unhealthy behavior. And people not do this because they are so conservative with it. And it is widely perpetuated in Tanzania and there. No sooner had we seen that this behavior of circumcising women is being progressively undertaken, then the world's professional doctors, in collaboration to our government, you know, become as restless as the beast of burden, making sure that they are going to remove such an elephant in the room. And here just comes a little question that I always ask myself that, does our government really deserve the best from us? Absolutely, yeah. So just make the effort. Given the point of the fact that, you know, they work much the hardest by far, making sure that they are going to skyrocket our national culture. And this is the very thing we most badly need. Sure. On other side of the same point, it doesn't matter how slowly we go, so far as we don't stop. We are habituated to see by virtue of our government's extraordinary effort, those customs which are before the most perilous are hardly ever undertaken now. And surely this is a very commendable step forward from the past dark years that took us much more difficulties, making sure that we are going to skyrocket our national culture. Away from what I said, both dressing styles and arts also, you know, play an important role in identifying our very own national culture. For instance, people along coastal areas such as Zanzibar, particularly Muslims, are given to wearing the traditional clothes, so-called kanzu and musuli for men, while women, you know, are given to wearing scarves and hijab. So this shows too obviously that our culture now is being up to date by our very
Our culture now is being up to date. Thank you, thank you, thank you. That was Rifat Said from Sparkling English Class. Dear guest of honor, I would like to beg you one thing. According to our timetable for the students, now we can say that we are over. But I would like to ask you one thing, or 3 minutes, because I have exclusive thing to my young brothers here, and I have my young sister. I want to show something. Not my blood young sister, I know, because we are brothers and we have our young sisters, so we want to show something to the audience. So, may I do this, please? Thank you. Clap! So, dear audience, this is a exclusive thing that we want here, letting our presenters for speech here getting themselves prepared. So I would like to welcome Lujaina Abdul Hakim and Abdul Wahid, Abdul Wahid, Abdul Wahid. So clap them, clap them. You have 4 minutes.
Hello, guys.
Hello. One thing. Do you know money? Do you know education?
Yes, no.
Education is all about to you. Money is all about to you. 3 minutes only.
Assalamu alaikum. Good.
Hi.
How are you?
Fine. How about you?
I'm feeling under the weather.
Under the weather, that's So our teachers give us a topic that we have to discuss nowadays, you know.
Yes.
So from my side, I know that education is everything in life. So I can say that education is the key of success, you know. So if you, for your side, you can say that education is nothing, but you are mistaken, you know.
You know, I want to ask you a question.
Yes.
When you don't have money, which way can you use to get education?
Yes. So, to know, that is not a tough question, you know. But you have to understand that if you have education, you know, there's no one can defeat you for everything.
You know, you can't get education without money.
So we can get education because the president, you know, our government nowadays produce.
But when you go to school, your mother give you money.
So it is not really, no?
It is really.
It is not really because my mom gives me education, not about money.
He give you money once when you go to school.
He doesn't give money because, you know, my father tried to say that education is everything, but also I try to live on the fact that education is everything. And also you are that you are going to school and not getting education, not about getting money, because that is not a space of getting education, of not getting money.
Okay.
You go to school.
You know, When you go to a shop, you use education to buy something or money.
Yes. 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 So listen to me.
Yes.
Education to buy money, because if you have money, how can you use it?
You can't get education without money.
Yes, I can get money with education because, no, if you go at shop, no, if you have money, how can you use it without any education? So you are silly, no?
I know, you are lunatic person.
Yes, you know that you are foolish man because you are here in order for saying something about education is nothing, but you have to understand that education is the key.
Can you give me five reasons that makes to
Yes. Yes, because even our leaders, they are educated, no?
Okay.
Yes. I know.
They are educated.
Yes, and you are educated because you know how to speak English, because you are educated.
Yes, I don't know how to speak English.
You know how to speak English, but if you don't know how to speak English,
Because I don't know English language.
You have to understand that I'm educated, you know? So if you speak with me, I try to understand that you are educated also because you are studying.
I'm not educated.
You know? Because you are studying.
You know, I'm a student of Sparkling.
So you mean that you come in Sparkling in order for showing off?
Yes.
And it's not about such education.
Yes.
So you have to understand.
That's why I don't know how to speak.
You know how to speak, that's why you speak with me.
I don't speak with you.
So you speak with the stone, me?
I speak with my teacher.
You speak with the teacher. So I'm a teacher, but you have to understand that I'm Because we study as So I can't teach you because I'm not your teacher, because I'm student like you.
Yes. You're not my teacher. You can't teach me.
So Because we study in Sparkling English class in order for such education is all about, not about other things.
I'm not student. You know, I come here Sparkling, you know, to find a girlfriend.
Thank you. Go hapa. Salamu alaikum. That was only exclusive because we can't come all students here and do something. So they have just done it on behalf of other students. So continuing with our event, now I would like to welcome the teacher from English, the Sparkling English Class time. I'm sorry. Clap me. So the
Your Excellency, Guest of Honor, Director of Library Service, Honorable Sichana H.
Development and Women Programs, Ms. Bimkubwa Haji Khair, dear Headmaster of Sparkling English Class, Mr. Ahmed Mohamed Khatib, dear parents, dear teachers and students, good afternoon, everybody. First, I would like to kindly express my sincere thanks to Allah, the creator of all things, for giving us life and good health that help us to meet here today, very excited and eager to celebrate this first graduation event, Sparkling Day. Honorable guests of honor and other invited guests. Sparkling English Class is an institute founded on 10th October 2013 and receives its official registration under the Department of Alternative and Adult Education with the registration number RPC/U/57. The institute was founded by Zanzibar youth for the sake of helping people of all ages, including children, the young and the old, to understand writing, reading, listening, and speaking English as it is. Also, the fourth goal out of 17 Global Goals, SDGs, as well as implementing the Zanzibar Strategy for Growth and Reduction of Poverty to ensure that Zanzibar youth have access to quality education by understanding English language, providing that it's the main language of instruction in the curriculum. And this includes making sure that we help people to understand the number one international language, to keep developing the students' learning capacity, and even the workforce to be a catalyst towards development in the country. Honorable guest of honor, invited guests. Sparkling English Class, since its inception, has made great strides as it has so far recruited almost 700 different students at different times and from different parts of Zanzibar and Tanzania mainland, clearly demonstrating our institution acceptance of the best teaching practices and positive results of the level of proficiency in the use of language for our students. On the other hand, Sparkling English Class has been participating in various English language debates being organized in the country and getting good results. On the contrary, our students' academic performance through their school and national examinations gives us a positive belief that the training they receive at our school is beneficial to them personally and nationally, as their performance leads the building of national-oriented society that will be expected to develop the country. On the other hand, one of the greatest achievements we are proud of is to be able to develop curriculum based on the students' level as well as publishing our own books for the each level from the first to the third, and now we are on the process of publishing a book for the level 4. Honorable guest of honor and other invited guests, as we understand that every success has its challenges. There are so many challenges face our center that in one way or another result in hindering the development of our center. The challenges are as follows. Lack of our own facility that will help us to reduce the cost of operating our center through house rent. Lack of lasting cooperation between students, parents, teachers to eliminate the issue of absenteeism and to promote discipline of students, especially in the matter of clothing and other immoral acts. Delaying and not completing fees in a timely manner also leads to financial inconvenience in terms of printing books, paying house rents, and other facility requirements. Honorable guests of honor and other invited guests, it is our belief that there's no problem without solution. By working together, we can solve these challenges and be able to support the growth of our center for the benefit of our children and the nation at large. Finally, I would like to sincerely take this opportunity to congratulate all Sparkling English Class teachers and other English language centers on the hard work of nation building through education, and indeed education, the most powerful weapon that can change the world. Let me also take this opportunity to pray for the high spirit of our dear late teachers, Hassan Ali and Abu Bakr Mansur, who left us while we still needed them in pushing the will of English language into our center. May Allah rest their soul in beautiful paradise with other teachers who have gone. Amen. Thank you very much for listening.
So that was the speech from Sparkling English Class. As long as we are here, students and parents, now I would like to welcome the teacher from Sparkling English Class, Ahmed Mzee Ali, to say or to convey the speech in Swahili language. So please, you're welcome.
Ali Abwabwa.
Mgeni rasmi, mkurugenzi wa huduma za maktaba ndugu Sichana Fungu, mgeni mwalikwa, mkuu wa divisheni ya kujiendeleza na programu za wanawake Bi Mkubwa Haji Heri, mwalimu mkuu Sparkling English Class Ahmed Hatib, wazee, walimu na wanafunzi, habari za mchana. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu muumba wa vyote kwa kutujalia uhai na afya njema iliyotusaidia kukutana hapa leo hii tukiwa wenye furaha na bashasha kusherehekea sherehe yetu hii ya mahafali ya kwanza tuliyoipa jina Sparkling Day. Ndugu mgeni rasmi na mgeni mwalikwa, Sparkling English Class ni taasisi iliyoanzishwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2013 na kupata usajili wake rasmi chini ya Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima yenye namba ya usajili RPC mkwaju U mkwaju 57. Taasisi hii imeanzishwa na vijana wa Kizanzibari wenye lengo na nia ya kuwasaidia watu wa rika mbalimbali ikiwemo watoto, vijana na wazee katika kufahamu uandishi, usomaji na uzungumzaji wa lugha ya Kiingereza, ikiwa pia ni moja kati ya utekelezaji wa malengo namba 4 kati ya malengo 17 ya malengo ya maendeleo endelevu duniani SDGs, pamoja na kutekeleza mkakati nambari 3 wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar, Mkuza 3, ili kuhakikisha kuwa vijana wa Kizanzibari wanapata elimu bora kwa kufahamu lugha ya Kiingereza ambayo ndiyo lugha kuu ya kufundisha katika mitaala ya elimu. Na hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu kufahamu lugha nambari 1 ya kimataifa ili kuweza kukuza uelewa katika masomo ya wanafunzi na hata wafanyakazi ili kuwa chachu ya kuleta maendeleo nchini. Ndugu mgeni rasmi na mgeni mwalikwa, Sparkling English Class tokea kuanzishwa kwake imepiga hatua kubwa, kwani hadi kufikia sasa imeshasajili wanafunzi wapatao 700 wa rika tofauti kwa nyakati tofauti na wakitokea maeneo tofauti ya Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla. Jambo linaonyesha wazi kukubalika kwa kituo chetu kwa namna bora ya ufundishaji na matokeo chanya ya kiwango cha ufaulu katika matumizi ya lugha kwa wanafunzi wetu. Kwa upande mwingine pia, Sparkling English Class imekuwa ikishiriki midahalo tofauti ya lugha ya Kiingereza inayoandaliwa nchini na kupata matokeo mazuri. Sambamba na hilo, ufaulu wa wanafunzi wetu katika somo la Kiingereza kupitia mitihani yao shuleni kwao na taifa inatupa imani chanya kuwa mafunzo wanayopata kituoni kwetu ni yenye tija kwao wao binafsi na kwa taifa, kwani ufaulu wao ndio unaopelekea ujenzi wa taifa lenye wasomi watakaotegemewa kuleta maendeleo nchini. Kwa upande mwingine, mafanikio makubwa zaidi tunayojivunia ni kuweza kuandaa mitaala inayozingatia kiwango na ngazi ya wanafunzi pamoja na kuchapisha vitabu vyetu wenyewe kwa kila ngazi ya masomo, kuanzia ngazi ya kwanza hadi ya tatu, na sasa tupo mbioni kuchapisha kitabu kwa ajili ya ngazi ya nne. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mgeni mwalikwa, kama tunavyoelewa kuwa kila chenye mafanikio hakikosi changamoto pia. Zipo changamoto nyingi sana zinazokabili kituo chetu ambazo kwa namna moja au nyingine hupelekea kudhorotesha maendeleo ya kituo chetu. Changamoto hizo ni kama zifuatazo: kukosekana kwa jengo la kwetu wenyewe ambalo lingesaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa kituo, ambalo lingepunguza gharama za uendeshaji wa kituo chetu kupitia ulipaji wa kodi, kukosekana kwa ushirikiano wa kudumu baina ya wazee wa wanafunzi na walimu ili kutokomeza suala la utoro na kukuza nidhamu kwa wanafunzi hususan kwenye suala la mavazi na mambo mengine ya kimaadili, kucheleweshwa na kutokamilisha ada kwa wakati ambapo pia hupelekea kukosekana kwa fedha kwa ajili ya kuchapisha vitabu, kulipia kodi ya jengo pamoja na mahitaji mengine ya kituo. Ni imani yetu kuwa hakuna tatizo lisilokuwa na suluhisho.
Kwa ushirikiano wa pamoja tunaweza kuzitatua changamoto hizi na kuweza kusaidia ukuaji wa kituo chetu kwa manufaa ya watoto wetu na kwa taifa kwa ujumla. Mwisho kabisa, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza walimu wote wa Sparkling English Class na vituo vingine vya lugha ya Kiingereza kwa kazi nzito ya kujenga taifa kupitia elimu. Hakika elimu ndio nguzo muhimu zaidi katika maisha ya binadamu wote. Pia nichukue fursa hii kuwaombea pepo ya daraja ya juu walimu wetu wapendwa marehemu Hassan Ali na Abubakar Mansur waliotutoka tukiwa bado tunawahitaji katika kusukuma gurudumu la elimu ya Kiingereza katika kituo chetu. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi pamoja na walimu wengine waliotangulia mbele ya haki. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Assalamu alaikum once again. It was the time for Ahmed Mzee Ali presenting the speech in Swahili language. Now, I don't want to waste your time. This is a time for the guest of honor, but before her will come another person. But before this person will come another person. So we have to wait. So I would like to welcome our financial manager, Kevin. He is our financial manager. As he looks right there, he's so handsome. Oh. So please, to welcome. Kevin.
Assalamu alaikum. Dear guest of honor, High Table General, dear parents, students and teachers, today I won't speak much because this is not a Teacher's Day. It is a sparkling day. As you can see up there, you saw it, I know. It is a sparkling day, and sparkling is not for teachers, but students and parents. Sparkling can never be for teachers. It is for you, students. So this is your day. You are to speak much today and not teachers. And that's why all activities have been performed by students to show to their parents what they have got from their teachers. That is the reason why we call it a sparkling day. That means a student's day toward their teachers. Pia napenda sana kuzungumza kwa lugha yetu ya uzawa kwa ajili tu ya kukuza ule uelewa kwa watu ambao pengine tuliwaacha wakati wa zile activities zetu. Tunamaanisha kuwa siku ya leo sio siku ya walimu, na ndio maana hatupendi sisi walimu kuzungumza sana. Ni siku ya wanafunzi pamoja na wazee. Kwa hiyo wanafunzi wetu leo, baadhi yao, sio wote, wamepata nafasi ya kuonyesha activity mbalimbali zilizofanywa kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu hiyo ndiyo lugha ambayo wanakuja kujifunza hapa kituoni kwetu. Tuna matumaini makubwa kuwa wazee wetu mtaendelea kutusupport ili kuendeleza hawa ambao tuko nao na pia kuwasaidia na wengine ambao kwa sasa bado hawajajiunga na kituo chetu. Ni imani yetu kubwa kwa tutapata mashirikiano ya kutosha kutoka kwenu. Nadhani nisitumie muda mwingi kwa sababu nimeshasema kuwa sio Teachers Day. And now I'd like to welcome Madam Bi Mkubwa here, and she will then welcome the guest of honor to tell us something in this day. Thank you.
Mahafali oye! Wanafunzi mpo?
Wazazi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, wanafunzi wapendwa, itifaki inazingatiwa. Salamu aleikum. Kwanza na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kufika hapa, lakini pia mpaka muda huu kuweza kushirikiana kwa pamoja na kukamilisha mahafali yetu haya ambayo amebakia muda mdogo kumalizika, lakini tumeweza na bado tupo katika hali ya uzima. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia baada ya kumshukuru, natoa shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa Sparkling kwa mwaliko wao. Hii inaonyesha kuwa wako vizuri na wanatuona tuko vizuri katika kutoa mchango au kushirikiana nao katika michango, lakini vile vile na huduma tunazotoa idara bila shaka ni nzuri, na ndio maana wakaona watualike, na sisi tunasema tuko pamoja nao na tutazidi kuwa pamoja na nyinyi. Lakini pia nawapongeza kwa kuwa na utamaduni wa kufanya sherehe hii ya mahafali, kwa sababu hii inawapa moyo wanafunzi kuona kuwa kweli tunaweza na tumefikia hapa na tunaweza kwenda kufanya kitu kizuri, na Wizara ya Elimu kwa pamoja inawajali, kwa sababu Sparkling mizali inatoa mafunzo, hii ni pati ya Wizara ya Elimu. Lakini pia nawapongeza wanafunzi kwa kuamua kukaa pamoja na kusema sasa tunaingia darasani kusoma. Elimu haina mwisho. Hata wakubwa nao wanasoma, wadogo wanasoma. Na kwa nilichokiona leo naona kama na mimi nitapiga hodi Sparkling kwenda kupata mambo mazuri. Hii inaonyesha wazi kama Sparkling wanasomesha vizuri, kwa sababu tumeona jinsi gani wanafunzi wameperform. Na lugha hii ya Kiingereza kwa kweli inapigiwa kelele kwa tuisome tuweze kujipa ajira wenyewe. Tunaweza kwenda kuzungumza na watalii, kuwaongoza watalii, fanya kazi, hata hizi kazi tunazofanya sisi wafanya kazi tunatakiwa tujue lugha, kwa sababu wanapokuja wageni tunatakiwa tuweze kuongea nao. Sasa ikiwa hatujui hata kidogo, inakuwa yemwe boy, maana mimi hata yemwe boy, ina maana hutoweza kufanya lolote au kuzungumza na huyo mgeni aliyekuja. Mgeni pengine ni wa kiserikali, lakini hata wa kijamii, lakini lugha yetu haijui. Kwa hivyo tunashukuru Sparkling wanaanza kutuokoa kwa kweli. Wanafunzi tuweko pamoja nao walimu wetu ili tuweze kupata maendeleo vizuri. Kwa upande wa wazazi pia nawashukuru kwa kushirikiana na walimu wao, na walimu pamoja na watoto wao, kwa sababu bila ya wao wanafunzi hawatakuwa na muda wa kusoma. Na kama ilivyozungumzwa hapa, tunawaomba wazazi, mambo mmeyaona ni mazuri mno, walimu wanafanya kazi nzuri, kwa sababu kama hawakufanya kazi nzuri, wanafunzi wasingeweza kufanya vitu vile. Nadhani tuliwaona kina Rifat, kina Ali, na wengine wengine, tumeona mambo yao. Hawa ni walimu wanatoa kile walichonacho. Kwa hivyo wazazi, tunakuombeni kama wizara, tunaomba mjitahidi kulipa ada kwa wakati ili walimu waweze kuendeleza hili gurudumu. Na vile vile, bila ya watu watatu, mwalimu wangu alinifundisha akaniambia, bila ya watu watatu haiwezi kupatikana elimu. Lazima awepo mwalimu, awepo mzazi, awepo mwanafunzi, ndipo elimu inapatikana. Mwalimu atatoa elimu, mwanafunzi atachukua, lakini mzazi tunakuomba wewe ulipe ada kwa mapema, umsukume mwanao, kwa nini hujaenda skuli leo? Nenda, nenda. Kwa hivyo hii ndio iliyomfanya yeye aogope kukaa nyumbani na kuzurura na kwenda zake.
Mtandao tutafute ili tuendane na wakati, tujue nini dunia inataka kwa muda huu. Lakini kwa upande wa idara tunaomba, hii ni salamu, ikiwa wazazi watalipa vizuri, msisahau 10% walimu. 10% inatufanya sisi wizara kupitia idara ya elimu mbadala na watu wazima kuweza kuendeleza hii program, na ndio maana ikazaliwa hii division ya elimu ya kujiendeleza, kwa sababu hii program inataka iendeshwe, na ikiendeshwa ina maana nini kitachofanikisha? Ni pesa. Ijapo pesa, ina maana tayari na sisi tunaanza kuzaa mambo mazuri mazuri, na ukizingatia sasa tumeanzisha mkutano wa walimu wakuu wote wa vituo vya kujiendeleza. Nadhani umeanza na mwaka huu wa 2020 utaendelea. Kwa hivyo pale tutapata mawasiliano na wenzetu, lakini tutapata mpya kutoka katika vituo mbalimbali na kuweza kuendeleza vizuri programu yetu, na tukajua nini changamoto na matatizo mlionayo, na wizara itaweza kutusaidia katika kutatua changamoto hizo. Mimi leo sio uwanja wangu, ni mwalimu. Kwa hivyo mwalimu naweza nikazungumza mpaka usiku. Nadhani mmeona, eh? Na kwa mambo mazuri niliona hapa, naweza nikaja nikamfilisi mgeni rasmi. Na leo kazi yangu ilikuwa ni moja ya kumkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo mgeni rasmi, mambo mazuri umeyaona. Hadhira hii ipo kwa ajili yako. Wapo wanataka kusikiliza yale mazuri, wanataka kusikiliza, wana hamu na shauku ya kusikia ushauri wako pamoja na nasaha zako ulizokuja nazo. Unajua leo umekuja na kifuko cha mambo mazuri, kwa hivyo wapo kwa ajili yako na wako tayari kukusikiliza. Karibu mgeni rasmi.
Sparkling oye! Walimu je? Safi sana, eh? Na wazazi wetu? Sawa. Kwa sababu hao wote wanategemeana, sio? Walimu wanaowafundisha, ndio jamani? Na wazazi ndio wanaolipia ada, sio? Ndio mkaweza kusoma, eh? Kwa hivyo tuwapongeze basi. Ndugu mkubwa kutoka idara ya elimu mbadala na watu wazima, nimeambiwa kuna financial manager. Tumpongeze financial manager. Haiendi bila pesa, si ndio jamani? Lazima pesa ziwepo, eh? Lakini tumesikia pesa na elimu ipi bora? Eh? Haya, sawa. Vyote bora, sio jamani? Zinategemeana, eh? Ndio maana hapa walimu walisema vipi? Changamoto kubwa kwamba pesa zinachelewa kulipwa, si ndio? Ndio maana wanafanya wao wasiweze kutekeleza yale majukumu yao. Kwa hiyo tumeona jamani, pesa na elimu vinategemeana, sawa? Ndugu walimu, tuwapongeze walimu tena jamani. Ndugu wazazi wenzangu, nao vile vile tuwapongeze. Ndugu wanafunzi wote, wanafunzi wetu wapendwa, tuwapongezeni kwanza kwa jitihada zenu. Waandishi wa habari na wageni wote waalikwa ambao wamehudhuria hapa, assalamu alaikum. Kwanza na mimi vile vile napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, kutujalia na uwezo, vile vile kutujalia kufika hapa na kuhudhuria katika shughuli hii. Nimeambiwa shughuli hii ni shughuli ya kwanza, the first graduation ambayo imefanywa. Mara nyingi huwa wanakwenda kutembea, lakini mara hii wameamua kukaa katika ukumbi na kufurahi kwa pamoja, pamoja na kuonyesha yale ambayo Shughuli. Mnajua shughuli imeandaliwa, ndio maana imewezekana kufanyika. Bila ya maandalizi isingekuwa kama tulivyoona hapa. Walimu wamejitahidi, wameandaa wanafunzi, na wanafunzi nao tunawashukuru kwamba na wao ni wasikivu. Yale ambayo wamefundishwa, walioelekezwa, yote wameyafanya, na kwa kweli wamejitahidi sana, wamejitahidi, wamefanya vizuri, kwamba imeonekana ile picha ya Sparkling, sawa, kwamba kweli Sparkling inafanya vitu vizuri. Ndugu walimu, wazazi na wanafunzi, kwa kweli Sparkling imefanya jambo kubwa sana, na hii wametekeleza wajibu wao, kwamba tunajua ni elimu, sawa, ijapokuwa ni jukumu la walimu, la Wizara ya Elimu kuwa na mambo kama haya, lakini Wizara ya Elimu peke yake haiwezi kufanikisha. Lazima ishirikiane na watu mbalimbali ili kuweza kuinua kiwango cha elimu. Kama tunavyojua jamani, Kiingereza ni muhimu sana. Mitaala yetu sasa hivi inafundishwa kwa Kiingereza. Tunajua jamani, kufika darasa la 4, la 5, la 6 wanaanza kutumia Kiingereza as a medium of instruction. Sasa wanafunzi wengi wana tatizo hili. Wanafunzi wengi wanashindwa kucope masomo kwa sababu ya lugha, na sio kitu kingine. Wanashindwa kufaulu mitihani yao kwa sababu ya lugha, si ndio jamani? Sasa kama Sparkling na vituo vingine vimeamua kufundisha lugha, kwa kweli wameisaidia sana Wizara ya Elimu na tunawashukuru sana kwa hatua hizo.